Bana, mimi kwa majina ya kuzaliwa kwanza naitwa Zaidi Juma Nyenyigwa Masudi Alufani Simba. Jina maarufu kabisa naitwa Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe. Hicho ni Kilugha. Namaanisha Muha ni mnyama na mnyama ni simba.
Kwa nini unakwenda kuwasupport Young Africans ili hali wewe ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi?
Mimi ni mwana sports kwanza, ni mwana michezo, ni mwana sports na upenda mpira na uheshimu mpira. Mimi ni shabiki wa Simba, ni timu kidedea. Mimi ni kaimu tawi la mkoa wa Kigoma. Mimi vile vile ni rais wa tawi la kamati ya Lombaya Dar es Salaam Kariakoo gerezani. Muha ni Kikoko, maarufu kwa kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kwa miguu. Mimi kama mshabiki wa Simba, mimi kama mwanachama wa Simba, niliguswa na mafanikio ya klabu ya Yanga. Nimeheshimu kile walichokifanikisha klabu ya Yanga. Nimeheshimu jinsi gani walivyoiheshimisha nchi, ndio maana nikaguswa nikasema nahitaji kutembea kwa miguu kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam, niende nikakutane na uongozi wa Yanga niwapongeze kwa hatua ambayo walionifikia. Watoto wadogo, injinia mtoto mdogo sana kakabidhiwa klabu kubwa kama Yanga, ameweza kuibeba na kuihandle na kuifikisha katika mahala ambapo watu walikuwa hawapategemei. Kikubwa ndio hicho, lakini changamoto mbili tatu zimenitokea hapa njiani baada ya kuanza safari yangu kutokea Tabora kuelekea kuja Dar es Salaam. Baada ya kufika sehemu moja inaitwa Kazikazi mbele na itafuta Itigi, nilivamiwa na hao hao mashabiki wa Yanga wakiwa na basi yao Costa ya tawi, wakidai kwamba nimebeba uchawi naenda kuihujumu klabu yao ya Yanga. Walifanyia vujo, wakanyang'anya simu, wakatoa laini, wakatupa simu, wakaniachia laini. Nilikuwa na hela zangu za kula, siwezi kuzitaja, ni hela nyingi tu, wakanipokonya. Lakini kwa sababu mimi dhamira yangu ilikuwa ni kufika napotaka nifike, nimetembea mpaka leo nimefika hapa. Nimekutana na wadau wa Itigi Manyoni, wameniungia simu. Sasa hivi nimerudi hewani na mawasiliano yako hewani kama kawaida. Mimi ni mshabiki wa mpira, mimi ni mpenzi wa mpira, mimi yani chizi soka kweli. Kwa hiyo mpira wetu una mambo mengi sana. Kama
Uoni kile walichokufanyia mashabiki wa Yanga kwamba kukufanyia vurugu ni kutokana na uwasimu wenu kati ya Simba na Yanga, na wewe unakwenda kuwasapoti wao, uoni kwamba wataona kama unaenda kuwafanyia vitu ambavyo sio?
ni kweli lazima waamini hivyo, lakini kwa watu wa mpira, wale mashabiki wa mpira ambao ni wachache, wao wanakubali na ambacho nacho nilichokuwa nakikusudia mimi kufanyaje kukifanya. Mimi mwenyewe nimeumia na nimeumia sana. Na isitoshe tena nimeumia kutokana tena kuna tukio lingine limetokea hapa kati, msemaji wao wa Yanga mtoto mdogo sana ambaye naona kama ni mgeni kwenye mpira amemtusi kocha wangu msaidizi Juma Mgunda, iliniuma sana. Lakini no, tunasema nini kwa kizungu sijui, tunaachana nayo hayo kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Angalia kile ambacho unachokusudia kukifanya katika kile ambacho unataka kukifikisha katika jamii.
Sasa wewe unapata raha gani? Maana tunaamini kwamba mshabiki wa Simba hawezi kuwasapoti Yanga, mshabiki wa Yanga hawezi kuwasapoti Simba. Wewe unapata raha gani?
Hii ilikuwa kimataifa, hii ilikuwa inawakilisha nchi. Kwa hiyo heshima yangu mimi kuwakubali au kukubali walichokifanya ni kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kukipata ndani ya miaka mingi, hatujawahi kukipata. Sawa, leo wamefanya wao, wamefika hatua ya fainali, nimesapoti. Watu wamekubali, kuna watu wamekataa. Na mimi mwenyewe mpaka dakika hii sasa hivi nimeshaumia kwa sababu hao hao ambao nilikuwa na wasapoti wamenikaba, wamenyang'anya simu, wamenyang'anya pesa. Kocha wangu wamemtusi, wamemuita andazi baridi, lakini ndio maana Mungu amejibu labda nani kajibu matukio ambao wameyafanya wao.
Uoni sasa kuwasapoti Yanga itakuwa ni usaliti mkubwa kwa timu yako ambayo ni Simba?
Hapana, mimi sio wao wenyewe wananitambua. Yaani hakuna mtu wa Simba sio nitambua. Ndio maana mimi najiita rais wa mashabiki wa Simba Tanzania, East Africa na dunia. Kama kuna mtu mwingine anaweza akajibu hii au akanivua hichi cheo, atoke tu hapa atembee hapa na Manyoni kwa miguu, mimi nampa hiki cheo. Sasa mimi nishatembea kwa miguu Kigoma Dar es Salaam mara 4. Hii natembea mara ya 5 kutoka Tabora hadi Dar es Salaam.
Nilishatoka Dar es Salaam naifuata Simba yangu Dodoma fainali dhidi ya Mbao hapa. Sawa. Nishatoka Kigoma naifuata Simba yangu Sumbawanga dhidi ya Namungo kwa miguu. Sidhani kama kuna mtu anaweza akasema mimi ni rais wa mashabiki wa Simba tofauti na mimi. Hao wenyewe viongozi wananitambua na wananijua.
Labda kuna viongozi wa Simba ambao wamekutafuta na kukupa sapoti kwenye safari hii ambayo umeifanya wewe kwenda kuwasapoti Yanga.
Wadau tu, mashabiki, wadau, wanachama, baadhi ya matawi nikipita wana respect. Mimi wananitambua, tatizo mimi wananitambua kama rais wao. Ni chata ndani ya hii nchi.
Unaenda sasa kuwaona wakina nani sasa Dar es Salaam?
Hapa mimi lengo ndio ni kufika Dar es Salaam kwa sababu mimi huwa nipo Dar es Salaam. Ligi inapoanza na inapoisha nipo Dar es Salaam. Sasa popote Simba ilipo mimi nipo. Nazikosa tu hizi mechi mbili. Mzunguko wote wa msimu huu unavyouona ni mechi mbili tu hizi ndio tunazozikosa, hii ya Polisi na inayofuatia tutacheza na nani? Kumbukumbu imenitoka kidogo. Ndio mechi nitakazozikosa, lakini mechi yoyote ile nipo. Niwe Kigoma, niwe Dar es Salaam, yani inapofikia dakika bado siku mbili tatu mechi ichezwe, tatafutiwa usafiri wa aina yoyote. Utofauti wa hii safari na tofauti zote na safari zote ambazo nilizofanya, utofauti ni huu kwa sababu kwamba mimi nimeonyesha kuwa kwamba nimekubali mafanikio ya klabu ya Yanga, nimekubali Yanga walichokifanya, nimekubali na nimeheshimu jinsi gani walivyoiwakilisha nchi. Haijalishi watachukua kombe au watakosa kombe, hatua waliofika wanastahili kupewa pongezi. Mimi kama shabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, kujitoa kwa staili hii hapa imenikosti kiufupi. Nimetembea safari na nimekuambia karibia 5, sijawahi kupata matatizo aina yoyote. Lakini hii safari nimepata matatizo. Nimeibiwa simu, nimeibiwa pesa ambayo nilikuwa natumia njiani kwa niaba ya matumizi yangu ya kula, maradhi na shida zingine.
Unatamani mashabiki wa Simba na wengine waisapoti Yanga kama wewe ambavyo unaisapoti?
Tutakuwa tofauti, ndio maana nasema tutakuwa tofauti. Mashabiki tuko wengi na wapenzi wa mpira tuko wengi, ila kuna utofauti. Sawa, kila mmoja anachukulia yake. Kuna mtu akiingia uwanjani akiona tu watu wachezaji wameingia uwanjani anaanguka anazimia. Sawa, mimi natembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam, nafika na napigwa na watani, lakini bado niko strong na naweza tena kufanya safari nyingine yote ya kurudi tena hata kwa miguu kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma. Kwa hiyo kila mshabiki ana mapenzi na jinsi gani anavyopokea yeye ule mchezo anavyochukulia. Mashabiki wa Yanga, siwezi kusema kama ni wezi kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea katika utani ule wa jadi. Ndio maana nasema kila mmoja anapokea yeye matokeo anavyoyachukulia. Mimi walivyoniona barabarani, walivyoangalia kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, TV na kila kitu. Huyu jamaa wa Simba inakuwaje anakuja kuongea na viongozi wetu eti kuwapa pongezi na nini au vipi? Ndio hao ambao wenye mioyo ya kawaida wameniteka, wamedai nimebeba uchawi naenda kwa wahujumu nini.
Naitwa Maneno Thomas Buhulula. Anachokifanya huyu bwana ni kizuri, kama anakifanya kwa moyo mweupe ni kizuri. Maana kuna mwingine anakifanya kitu kwa mkunjo wa roho, na ndio maana kula alikotoka kuna wale wenye akili za kutojiongeza wakamshambulia. Ila nampa pole sana kwa kushambuliwa na hao wanaojiita mashabiki wa Yanga. Sidhani kama ni mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki na wapiga kelele.
Walikuwa na tawi na gari yao kabisa ya tawi. Costa kabisa.
Walikuwa na Costa, basi
Costa kabisa, nimeisahau tu jina. Costa ya rangi ya ili koti ili hapa.
walikuwa wanatoka mpirani,
Na jezi na picha yao nyuma, gari na picha ya Aziz Ki na Mayele nyuma.
walikuwa na ilikuwa inaenda wapi? Au zile za Geita.
Walikuwa wanapandishwa wanaenda kwenye mechi hii ya Waarabu.
Sawa, eh?
Basi hatukuwepo maana tunaamini basi pole kilichokuta ndugu yangu, pole. Na kama ulikuwa unaenda kusapoti mwananchi kwa roho nyepesi, kwa roho nyeupe, basi tunakupa pole.
Mayele huyo.
Mayele anakuja Msimbazi sababu hela tayari tunayo.
Swali la mwisho, umemchangia Faisali?
Faisali nimemchangia.
Shilingi ngapi?
Nilituma shilingi 5,000.
Unawaambiaje sasa ambao bado hawajamchangia Faisali?
Faisali hata wasipomchangia Faisali ni wa Msimbazi. Msimu ujao atakuwepo Msimbazi, tutaenjoy mpira, mawe yanashuka ya kutosha, na mimi ndio nakwenda kuyapokea kabisa hayo mawe. Nafika mjini mpaka nahakikisha nimeyaona mawe yote yamekamilika. La mwisho la kuongea, nilikuwa nahitaji kutoa namba zangu za simu kwa wale mashabiki ambao watakayoguswa, kwa sababu Huwa nikiwa nasafiri kwa miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam, huwa kuna bajeti ambayo nakuwa nimeipangilia. Bajeti ya kwanza kwa kutokea Kigoma hadi Dar es Salaam, huwa nakuwa na pesa isiyopungua 400,000 mfukoni, hiyo kula, kulala na malazi mengine. Na bajeti ya Tabora kwenda Dar es Salaam nilikuwa nimeshaipangilia vituo vyake, kula, kulala, ilikuwa ni 350,000. Sawa. Lakini baada ya kuwa tayari nimeshatoka Tabora vituo vinne tu kufika Kaskazi, nikutana na hao washabiki ambao wanapandisha kwenda si kuangalia game, walitokea na walishuka kwenye gari yao na kunipokonya simu, kutoa laini simu wakavunja, na pesa ambayo nilikuwa nayo mfukoni wakawa wamenipokonya. Kwa hiyo nilitaka nitoe namba za simu kwa wale mashabiki wa Simba wa Yanga watakao kuwa wameguswa. Mimi lengo ni kumalizia kipande kilichobakia. Siku 8 nimezitumia kutoka Tabora hadi Dar, hadi Dodoma, zimebakia siku 9 kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Kamilishe zoezi langu, moyo wangu uwe umekunjuka kwa kile ambacho nilichokuwa nimekikusudia kukifanya.
Sasa hizo siku 9 huoni kwamba hata mechi yenyewe itakuwa imeshachezwa na mechi imeisha, utakuwa una support nini mpaka unafika Dar es Salaam? Au lengo ni kufika Dar?
Lengo ilikuwa sio mechi, lengo ilikuwa sio mechi ya fainali. Lengo ilikuwa ni hatua tu ya fainali. Yaani hatua tu ya nusu fainali. Sisi kama wana Simba tulikuwa tumekusudia nilikuwa nimekusudia kufanya hivyo. Lakini imetokea upande wa pili kwa wana Yanga, wananchi wamefika nusu fainali hadi wamefika fainali. Kwa hiyo haitojalisha kwamba wamechukua kombe au wamekosa kombe. Lengo ilikuwa ni hatua ya nusu fainali. Kama sisi wana Simba tulikuwa tunaitafuta miaka 4, tumeikosa. Nikaweka nadhiri, ikitokea natembea tena kwa miguu. Imetokea kwa upande wa pili kwa wananchi. Mimi kama shabiki, mimi kama mwanasports, mimi nimeguswa, ndio nikasema naingia barabarani kwa kudhamiria kile nilichokuwa nimekikusudia.
Sawa, ni kiasi gani sasa ambacho mashabiki wa Yanga wamekupola wewe? Ni kama shilingi ngapi hivi?
Ilikuwa chini ya 300,000 sababu nilikuwa nishatumia, sababu nilianza na bajeti ya 350,000 mpaka nafika hapo nilikuwa niko chini ya 300,000 kama na 20 au na 10. Kwa
Sawa. Taja hiyo namba sasa.
namba ya simu naanza na ya Tigo ni 0713 72 21 90. 0713 72 21 90. Namba ya Voda ni 0763 96 72 13. 0763 96 72 13. Muha ni Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, kaimu mwenyekiti tawi la mkoa wa Kigoma, rais kamati ya Lombaya Kariakoo gerezani.